Nilimtoa kitandani yule nyoka. Nilivyomtoa nikalala kama vile unavyotaka kujifungua. Nyoka akiwa amesimama mbele yangu hapo. Akanyanyua mkia wake huyo nyoka. Mkia ulikuwa umechongoka kama una kitobo fulani hivi. Akaanza kuingiza.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji unayefuatilia matukio na mambo ya kusikitisha kwenye chaneli yetu inayokurushia mambo mbalimbali. E bwana, tumepata taarifa kuhusiana na mwanadada ambaye amepata matatizo baada ya kufanya mapenzi na nyoka au joka kubwa ambalo alishawishika kufanya hivyo kwa sababu za imani ya kupata fedha. Sasa tukaona sio mbaya tutoke Dar es Salaam kwenda Kigoma kwenda kufanya naye mahojiano na kujua anaendeleaje, lakini hususa kwa nini aliweza kushawishika kufanya hicho kitendo ambapo anasema kwamba alishawishika kwa ajili ya maisha magumu. Sasa tukafika hapa na unayemtazama mbele yako ndiye ambaye ameweza kuasilika na kupata matatizo makubwa sana. Sasa tutakwenda kujua ni mambo gani ambayo amekutana nayo au mambo mazito ambayo mpaka sasa hivi ameweza kufika. Unaitwa nani? Na tungependa tujue mkasa mzima.
Kwa majina naitwa Amina Joshua. Yaani mimi ni mtoto pekee kwenye familia yetu.
Jikaze kidogo.
Nilikuwa na kigenge tu ndo ambacho kilikuwa kinanisaidia kuendesha maisha yangu.
Ulikuwa unafanya biashara ya genge.
Nauza tu mahitaji ya nyumbani. Na mtoto mmoja tu. Lakini nimemwacha kwa bibi yake huko kwa sababu ya hali ya maisha yangu, so yani sina maisha mazuri. Ukizingatia saizi naumwa, hamna hata wa kuniangalia.
Pole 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 mtazamaji, hali mtu tunafanya naye interview lakini yupo katika hali mbaya kulingana na tukio ambalo kiukweli maisha tujifunze kitu. Tunaambiwa maisha tujifunze kitu, tuweze kutathmini na kuangalia maamuzi ambayo tunafanya katika maisha yetu ni maamuzi sahihi au ni maamuzi ambayo tunakurupuka kulingana na shida za mpito ambazo zinatufika.
Maisha yangu ya nyuma huko ndo nilikuwa nategemea hilo genge, lakini na yenyewe nilikuwa hata siuzi kivile, nauza tu kidogo, at least nikipata hela ya kula. Namshukuru Mungu, naendelea na biashara. Katika maisha haya kuna vishawishi vingi sana. Nimekaa muda mrefu sana kwenye hilo genge lakini halijanisaidia chochote.
Lakini si ulikuwa unaweza kuuza kupata fedha ya kujikimu, fedha ndogo ndogo?
Hizo hela ilikuwa sio shida unapata, lakini unajua si binadamu, matatizo ni mengi.
Ndio.
Kwa kuna muda inabidi unachoka kwa sababu huwezi kuwa unafanya kitu kimoja kila siku. Kwa baadaye inabidi nijiongeze, nijue nitafanyaje kutafuta hela kwa upande mwingine. Nikajaribu kujishughulisha tu kazi zingine, labda niwe na vibarua japokuwa na genge, lakini bado. Baadaye ndo nikasikia kuna mtaalamu.
Mganga.
Mtaalamu na mabango yake wameonyesha sana, lakini sema nilikuwa sizingatii. Lakini baada ya shida kunikuta inabidi nifanye kuzingatia hilo tangazo, nikaenda kulisoma, nikachukua namba za huyo mtaalamu. Nikabidi nimtafute nimueleze shida zangu, akaniambia hawezi kuongea nami kwenye simu mpaka tuonane. Nami nikajua ndo wale waganga kama kawaida wapigaji tu.
Ikabidi nimtafute anielekeze sehemu anayoishi. Akanielekeza. Akaniambia Malawi kwa ndani ndani huko mapolini. Nauli inagharimu kama 150,000 hivi. Ikabidi nijichange change na genge langu. Nikauza vitu. Nikaamua tu niuze vitu vyote vya kwenye genge langu nipate tu nauli.
Pole sana. Mtazamaji anayefuatilia anataka kujua lengo kubwa ambalo ulikuwa unakwenda kwa mganga ni kutafuta suluhisho la kwamba wewe genge lako lifanye vizuri au upate utajiri, au ni kitu gani ambacho dhamira kuu ilikuwa limekusukuma wewe uende kwa mganga?
Lengo langu kuu nibadilishe biashara, kama genge nisiuze tena, niwe tajiri.
Uwe tajiri.
Ndio. Kwa ndo maana nikaamua kuuza vitu vyote vya genge nikijua huko naenda kubadilisha maisha yangu. Kweli nikaenda kwa huyo mganga, nikafika nikamueleza kwamba mimi na shida na hela na sitaki kufanya biashara ambayo naifanya. Akaniambia sawa, nimekuelewa, lakini kuna kuwa na masharti, huwezi ukapata hela hivi hivi.
Yaani ukafika sasa kwa mganga, umefika.
Nimefika. Ndo akanielekeza kwamba huwezi ukapata hizo hela hivi, lazima kuwe na masharti.
Ndio.
Masharti gani? Niambia masharti ni mengi sana, ila kulingana na tatizo lako na sharti lako. Nikamwambia niko tayari kusikiliza
Masharti yoyote.
yoyote yale, mimi na shida na hela. Niambia cha kwanza umepanga? Nikamwambia nimepanga, ndio. Nikamwambia inabidi wewe unalala kwanza mlangoni, mlango wa chooni pale, choo cha watu wote, sio choo changu peke yangu.
Yaani usiweze kulala ndani, ulale kwenye mlango wa chooni.
Na si unajua si nyumba za wapangaji choo lazima mshare. Inatakiwa nilale pale nje chooni na niwahi kuamka saa 11 au saa 10 niwe nimeamka, asinikute mtu yoyote. Kwa hilo nijaribu, kwa sababu huwezi jua nani atawahi kuamka. Mtu nakuta ametingwa na haja zake hata usiku anaamka akanikuta pale. Kaambia huwezi kunibadilishia sharti hilo, ni gumu sana, watu pale huwezi kumpangia mtu muda wa kwenda uani. Akaniambia hilo ndio sharti kuu, yaani hilo ukiliweza hilo wewe ni tajiri. Akaniambia sharti lingine, kuna kitu nataka nikupe. Una bwana? Nikamwambia mimi bwana sina, niko peke yangu, nilikuwa naye tushaachana, kwa naishi peke yangu. Akaniambia nakupa hiki kitu, ukifika kwako ndo kakifungue.
Mtazamaji, nikukumbushe ni dada yetu ambaye kisa chake ni kizito, alichokwenda kwa mganga na anaongea kwa shida kulingana na yeye, bado yupo katika hali nzito, hali ambayo kiukweli sisi wenyewe tumemfosi aweze kuzungumza na sisi. Kwa hiyo utadondosha komenti kumtakia pole kwa vile kumjulia hali yake, na unaweza ukampa maoni, mchango wowote kwenye namba ambayo utaiona hapo kwenye skrini, ikawa ni sehemu ya kumfariji au kumuuliza jambo lolote kuhusiana na yeye alipofikia na anaendeleaje, kwa sababu yupo katika hali mbaya. Ehe, ulivyopewa hicho kitu ilikuwaje?
Akanipa hicho kitu, akaniambia nikifika kwangu ndo nikifungue. Masharti alinipa mawili tu, nikiyaweza hayo mimi tayari ni tajiri. Kweli nikaondoka nikarudi nyumbani kwangu. Siku hiyo nikalala nje. Nikalala kwa mawenge sana, kwa sababu kuna watu usiku wa manane wanabani wanaaja. Kwa nikilala nashtuka.
Kuangalia kama kuna mtu ili wasinikute. Hiyo siku ya kwanza ikaisha. Ikafuata siku ya pili ambayo sharti lake ndio hilo nimepewa, sasa hicho kitu nikifungue.
Kitu hicho kilikuwa na ukubwa gani?
Kilikaa muundo kama wa chungu hivi, vile viungo ambavyo wanawekeaga wazee maji wa zamani, wale walikuwa wanaekea maji, wanatunzia maji. Muundo ule ule kilikaa. Nikafika nikakifungua. Kukifungua kumbe ni nyoka ipo mle ndani. Wanaita chatu sijui.
Chatu au anakonda?
Ni kama chatu hivi.
Kuna chatu, kobra, anakonda.
Hai,
Of course ni nyoka.
ni nyoka ndio. Ila ndio yule ana mabaka mabaka kama ya kijeshi jeshi hivi.
Takuwa anakonda huyo.
Nilishtuka nitaka kukimbia.
Uko ndani ukamfungulia ndani.
Nilimfungulia ndani na nilikuwa nimejifungia, maana alisema hicho kitu nikifungue nikiwa peke yangu, asiwepo mtu hata wa kupiga hodi.
Odi.
Nikajifungia ndo nikakifungua. Ndo nikakutana na nyoka. Huyo nyoka kama ameinua kichwa chake hivi ananiangalia. Na katika hilo sharti aliniambia kuwa nikimtoa huyo nyoka inabidi nivue nguo zangu zote nilale, yani nilale tu nikiwa uchi. Yeye huyo nyoka ndo atajua cha kufanya. Nisimguse, nisifanye nini, ila tu nilale uchi. Kama wanandoa wanavolala. Nilale tu mimi, nitulie nilale.
Muangalie atafanya.
Atajua yeye atafanya nini huyo nyoka. Kwa nilivyomtoa nikafanya kama alivyoniambia, japokuwa nilikuwa naogopa jamani. Naenda kitandani natetemeka, nikajikojolea na kujikojolea kwanza. Nikapanda kitandani nikalala, nikajifunika gubi gubi.
Hebu pole sana, ni stori ambayo kidogo inasikitisha na inatia majonzi na kwa hali yako. Kwa hiyo hatuna namna au budi ya kusema kwamba uendelee na stori, ila kikubwa tutahitaji maoni ya watu ambao watadondosha comment kulingana na hiyo stori ya kwako ambayo ni nzito kiukweli.